Yesu Kristo. Ndugu zangu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa baba zetu wa kiroho, maaskofu wetu, manabii na mitume, Mheshimiwa waimbaji wa Injili, Mheshimiwa waandishi wa habari, mabibi na mabwana, itifaki ikiwa imezingatiwa, na wasalimu sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. You sound weak. Why? Mnakaa dhaifu. Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. That's so good. Kwanza kabisa naanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi ya siku ya leo. Ni fursa ambayo ni adimu sana na tunamshukuru sana Mungu kwa hili. Lakini nianze kushukuru ndugu zetu Wasafi ambao wamekubali kutupatia nafasi hii na sisi kuwepo. Amen. Amen. Bahati mbaya nimezoea amen, kwa hiyo mnichukulie, mbona mnanitikia tu amen. Okay. Mkisema amen na maana tunakubaliana, si ndio? Okay. Lakini nashukuru sana dada yangu Rose kwa kukubali mimi mdogo wake anishike mkono. Kwa wale wasiojua, wakati Christina anaanza kuanza kuimba, nilikuwa na role model ambao nawaangalia, mmoja wao akiwa Rose Muhando. Kwa sababu ya wakati huo Tanzania ilikuwa na wingi wa kwaya kuliko waimbaji binafsi, na haikuwa inachukuliwa kwa uzito kuwa mwimbaji binafsi. Hata wachungaji walikuwa hawapendi waimbaji binafsi. Sijui ile dhana walikuwa nao walitoa wapi, lakini by then ilikuwa hivyo, yani mwimbaji binafsi unakaa huyu mhangaikaji tu, huyu hakuna uzito. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu. Nakumbuka hata kanisani kwetu ile kusema na mimi nataka kuanza kuimba, nilikuwa nasema we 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 we, kaa kwa kutulia. Lakini baadaye kuja kuona kuna wamama wengine ambao wamesimama wanaanza kuimba, nilipata nguvu kwa sababu sitakuwa mimi wa kwanza. Na kati ya wamama hao alikuwepo Rose Muhando. Na leo tuko katika jukwaa moja, mimi nahesabu ni kwamba ananishika mkono kunibeba alikofika, si ndio jamani? Mimi ni mdogo wake. Na haya yametoka wapi? Kwanza tuna hii roho inakuja baada ya kuona kuna mwanamke ambaye ni superwoman ambaye ni rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambaye amefanya kazi ya kuileta nchi pamoja, kuchukua aliye dhaifu kumweka katika meza sawa, naye kujiona ana nguvu. Kwa hiyo kwa ajili ya wazo hili nimshukuru sana mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mfano wa kuigwa ambao leo hii Rose Muhando naye amekubali kunishika mkono. Mungu akubariki dada. Na naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ufikishe salamu zetu kwamba hata kama hatujakutana hivi, ajue kuna Watanzania, na si tu Watanzania, kuna wanainjili wanaofuata nyayo zake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tufikishie salamu hizo, na najaribu kwenda tofauti kidogo na mahubiri ya dadangu, maana keshaongea mambo yote, naomba nisiongee tena mle mle. Amen. Niko hapa kusema jambo hili la mtoko wa Pasaka ambalo linazinduliwa leo Kwa usimamizi na kupewa nguvu kubwa na Wasafi, halitaishia kwa Christina na Rose. Sisi kazi yetu ni kwamba tumeanzisha na mlango uko wazi kwa yeyote ambaye yuko tayari kwenda na umoja huu na nguvu hii. Biblia inasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa miaka mingi kama wanainjili tumekuwa kila mtu akiibuka ana kakitu kake. So tuko so divided. Na kwa kadri tunavyokuwa very divided ndivyo tunavyokuwa dhaifu hata kama tuna nguvu. Kwa hiyo kuanzia leo, na ndio maana lisingewezekana kuwa tangazo la kawaida tu umekaa kwenye kasebule kako alafu na mtoko, no. Ilitakiwa iwe ni kitu ambacho watu wanakula vibites, watu wanakunywa, watu wamekuja wamependeza, mitume na manabii wapo, wachungaji wapo, waimbaji wa injili wapo, wanahabari wapo, na tukio linaenda live Wasafi TV. Ndipo wazo hili lililokuu lisemwe. Lakini si hivyo tu, kiongozi wetu wa umoja wa waimbaji yuko hapa, kaka Ado Novemba, unaonaje? Ili ajue umuhimu na uzito wa jambo hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kusema hivyo, maana yake milango iko wazi na tuko tayari kukumbatia yeyote atakayekuwa tayari kwenda na wazo hili. Kama alivyosema dadangu, una kipaimara wewe mwimbaji, tuambie. Una komunio, tuambie. Birthday zipungue kidogo, maana hata kuna majukumu mengine. Haleluya. Lakini lengo ni kuwa wamoja na dunia ijue nguvu ya waimbaji wa Tanzania. Amen. Amen. Sasa baada ya kusema hilo, nizungumze katika eneo la kazi tunazotarajia kuzifanya. Kwanza, mara baada ya jambo hili kuna kazi moja wapo kubwa inakuja kutangazwa very soon, hata kabla ya kufika tarehe 9. Itakuwa nini? Malkia anajua. Mimi ni mtumwa, tunaambiwa kwenda kafanye kafanye. Na mimi kama mdogo mtu akisema, yani anakoa tu, mimi nafuata. Amen. Kwa hiyo tutarajie vitu vikubwa vitakavyokuja, na waimbaji wengine wote mnakaribishwa sana. Lakini dhana ya utendaji na uwajibikaji wa pamoja, hii ni muhimu sana kwetu na tutaisimamia ipasavyo. Lakini pia kwa nini tunao watumishi wa Mungu? Kwa sababu tunatambua hakuna Christina kama mwimbaji bila malezi ya mchungaji. So tunawashukuru sana watumishi wa Mungu, na kama alivyosema dadangu, tunaendelea kusubmit kwenu kama watoto wenu, mtuelekeze, mtufundishe, lakini mtu support. Uongo? Kwa tunashukuru sana wawakilishi wa wachungaji na mitume walioko mahali hapa kwa jambo hilo. Tamasha letu ambalo linaitwa Mtoko wa Pasaka, si kwamba ni Christina na Rose peke yake watakuwepo. Kama ambavyo ametangulia kusema dadangu kwamba tamasha hili chimbuko lake ni Tanzania, lakini lina affect the whole East Africa, kwa maana Afrika Mashariki na Kati. Na katika tamasha hili tunatarajia kuwa na waimbaji wengi nguli wa nchini Tanzania ambao ni wenyeji, lakini waimbaji wengine kutoka mataifa ya Afrika Mashariki kama ambavyo dadangu ametangulia kusema, alitaja Mercy Masika kutoka Kenya, ametaja Ringtone, yes. Lakini pia naomba niongeze idadi nyingine kutoka Rwanda wanakuja Alarm Ministries, lakini kutoka Congo atakuja Jose Nzita na Eseadei kutoka Lubumbashi. Na wa hapa hapa kwetu ni kama wote. In fact tunaacha room. Mwimbaji wa choice yako unayemtaka atakuwepo. Na kwa nguvu hii hakuna alona uwezo wa kukataa. Unaachaje palipo na nguvu? Kwa mfano, iliweje ambapo mkuu wa wilaya yumo? Na kwa taarifa nilionayo hapa sasa hivi kwenye meza yangu, naambiwa waziri wetu wa sanaa na utamaduni anafuatilia na tayari ameconfirm kuwepo siku ya mtoko wa Pasaka ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 4. Na kwa taarifa nzuri ni kwamba wale ambao hawajapatapata mikopo siku hiyo watakuwa na kujieleza kwa waziri. Kwa wewe kama msanii, eneo pekee la kuelezea shida ya mikopo kwamba inachelewa ni hapo. Haleluya. Kwa hiyo baba zetu wachungaji, najua mnahudumia watu kwa kipindi chote, lakini siku hiyo baada ya kumaliza kanisani tutaomba mturuhusu tuwahudumie. Ndio maana tunatamani mkishahudumia mtangaze tu ni mtoko wa Pasaka, watu waje waburudike katika Kristo. Napoelekea kumaliza, niwashukuru kwa mara nyingine Wasafi TV chini ya mkurugenzi Diamond ambaye ameruhusu itubebe na ibebe wazo la Mungu. Lakini niwashukuru sana wote mliofika, ndugu waandishi wa habari, wageni wetu waalikwa, lakini niwashukuru sana viongozi wetu wa wasanii hawa, ina maana management yetu ambao wamesimamia wazo hili mpaka kufikia siku ya leo. Jamani, si mnisaidie tuwapigie makofi. Lazima uwe na watu watakaoelewa wazo ili watembee na wazo lenu. Lakini mkiniona hivi, si niwashukuru wana Dreamers Center, wana Manzese ambao wamenitengeneza kuwa hivi. Honestly, hivyo mnapiga makofi na mjui ile kazi tunafanya Manzese. Amen. Mwisho kabisa nishukuru kamati yote na wageni wote mliotufikia, bila kusahau dada yangu. Kuna dada mmoja mzungu mzungu mweupe kupita wote, dada yangu ambaye ananipigia simu asubuhi, mchana, jioni, mpaka anasema dada, na pressure, nitakufa na simu zako. Lakini anapiga hizo simu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaendelea, ambayo ni event. Event nini inaitwa? Inaitwaje Kiswahili? Event planner. Si ainue tu mkono jamani tumuone. Mungu akubariki sana dadangu. Namaliza kwa kushukuru mlezi. Nimeona kofia, maana ukishaonekana kofia tu tabu. Karibu. Mungu akubariki. MC, please. Thank you.